Naam, suala jingine linasema, je, inafaa kutia rangi nywele ili kuficha mvi au kutia hina? Jawabu ni kwamba imewahi kutangulia kujibiwa suala kama hili kwamba kutia rangi nywele ikiwa rangi ile ni nyeusi basi haijuzu kwa mwanamume. Ama kwa mwanamke ikiwa ana mume anataka kujipamba kwa mumewe, basi hata rangi nyeusi kwake imeruhusiwa, ingawa kutia hinna akaikozesha ni bora kuliko kutia rangi nyeusi. Na hapa inatajwa kwa mwanamke mwenye mume kwa sababu mume anamjua mkewe kwamba ana mvi, lakini alikuwa hana mume anatakiwa asimkhadae yule ambaye mfano anakuja kumposa kwa kufanya nywele zake zikawa nyeusi hazina mvi wakati ana mvi. Ama kuzitia hinna, hapa na neno kwa mwanamume na mwanamke. Na hizo rangi zilizokuwa nyeusi kwa wanawake ambao imeruhusiwa, basi vile vile maulama wameshartisha zisio rangi ambazo zinatia magamba katika nywele kiasi kwamba nywele zinakuwa tayari kama wanavyosema haziingiwi na maji, kwa maana zimefunikwa na ile gamba la rangi kiasi kwamba kitawadha basi maji hayazifikii nywele moja kwa moja. Isiyo rangi ambayo inazifanya nywele ziwe zimevikwa gamba la hiyo rangi, vinginevyo inaruhusiwa. Lakini kama tulivyosema, kutia hinna ikakozeshwa mpaka ikakaribia weusi ni bora zaidi kuliko rangi nyinginezo. Na kama tulivyosema, rangi iwe ni nyeusi kwa sababu nywele rangi yake ni nyeusi. Kwa wale ambao wana nywele nyeusi hawawezi kutia rangi nyingineyo iliyokuwa si rangi ya kimaumbile ya nywele. Kwa hivyo ikiwa ni rangi nyeusi tu kwa wanawake imeruhusiwa. Ama rangi nyinginezo, kwa mfano kati ya rangi kuzifanya nywele ziwe za rangi ya buni, wakati nywele hiyo sio rangi ya kawaida nywele zake, hiyo hairuhusiwi. Ama hinna kama tulisema inaruhusiwa. Wallahu a'lam.